Kila mmoja anazungumzia la kwake kuelekea mchezo wa Young Africans dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudani. Yote hii ni tunazungumzia ni ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo wananchi Young Africans kesho kuweza kushuka dimbani tarehe 26 kukipiga kuhakikisha kwamba wanafanikiwa kuendelea kujitengeneza vyema zaidi kunako michuano ya kimataifa. Lakini kinachozungumzwa ni kuhusiana na kocha mpya ambaye amekuja hivi sasa, Kocha Ramovic, ambaye kwa kiasi kikubwa hana experience kubwa na michuano hii ya kimataifa. Lakini pia kinachozungumzwa ni falsafa mpya ambayo amekuja nayo, na moja kati ya kitu ambacho amekizungumza Kocha Ramovic ni kwamba yeye kuna kitu ambacho anakileta kwa upande wa Young Africans, kitu kipya, kwa sababu mpira ambao ameukuta unachezwa Yanga ni tofauti na mpira ambao yeye anahitaji kucheza. Kwa upande huo ndo kitu ambacho amekizungumza, na akasema anahitaji kupewa muda ili aoneshe akiitengeneze timu ambayo anahitaji na watu watafurahi kama kila ambacho ataenda kukitengeneza kitafanya kazi kwa upande wa Young Africans. Mambo ndo yako hivyo, lakini kesho atakuwa na kibarua kizito cha kwanza toka aweze kusajiliwa kunako klabu ya Young Africans. Ndo kibarua chake cha kwanza dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudani. Watu wanasubiri, wanatamani kuona nini hasa kocha amekiingiza kwa huu muda mfupi kunako kikosi cha Yanga. Yanga itakuja ya aina gani kwa upande huo, ili kuona nini hasa kinaweza kujitokeza. Mengi yanazungumzwa, ushindi ambao utapatikana itakuwa ni credit kwake na kuona kwamba kuna kitu tayari amekwisha kukiingiza kunako kikosi cha Young Africans. Tuambie maoni yako kuhusiana na hili, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.